Bila shaka tunakumbuka na bado kumbukumbu tunazo. Kumbukumbu za tarehe 29 mwezi wa 12 2022. Kumbukumbu za mwisho wa mwaka ni pale hoteli ya Golden Tulip katika siku ambayo Mamlaka ya Mapato Zanzibar iliadhimisha kilele cha mwezi wa shukrani kwa mlipa kodi. Ni kweli umekumbuka? Ni siku ile ambayo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi alitoa bishara kuwa kuna jambo linakuja, na jambo lenyewe ni Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Ni siku ya pili tu Mheshimiwa Rais aliisaini sheria ya kuanzishwa kwa ZRA. Sheria hii namba 11 ya mwaka 2022 pamoja na kumtambua kiongozi mkuu wa mamlaka hii kwa jina la kamishna mkuu badala ya kamishna kama ilivyokuwa zamani. Katika kifungu chake cha 4 kimetoa idhini ya kuwa na nembo na muhuri wa ZRA kama itakavyoainishwa na bodi ya wakurugenzi. Hapo sasa ZRA haikupoa na wala haikuboa, kwani ilifika tarehe 6 Januari 2023 ZRA ilitangaza shindano la ubunifu wa kubuni nembo rasmi itakayoitambulisha na kuitangaza taasisi hiyo. Wabunifu walitiririka kutoka sehemu mbalimbali Unguja, Pemba na hata Tanzania bara, na jumla ya wabunifu 60 walijitokeza, ambapo nembo 75 ziliwasilishwa. Na kwa kuonesha utayari katika hili, ZRA ikaunda kamati ya ZRA, ambapo kamati hii pamoja na majukumu mengine ya kusimamia taasisi kuelekea ZRA ilikuwa na jukumu la kusimamia upatikanaji wa nembo. Vikao mbalimbali vilikaliwa, ni vikao makini vya upembuzi na mchujo. Kamati ya kuhamia ZRA ilikaa na kamati ya uongozi ikakaa sana katika kupitia na kuamua nembo zipi ziende katika maamuzi ya bodi ya wakurugenzi. Kama wasemavyo Waswahili, hakuna kazi ndogo, basi pia kazi hii haikuwa nyepesi. Hatimaye, baada ya mchujo mrefu, vigezo vya ushindani, busara na umakini wa kamati ya uongozi vikaziibua nembo tatu ambazo ziliridhiwa kupelekwa bodi ya wakurugenzi ili moja katika hizo iridhiwe na iwe nembo rasmi ya ZRA. Tarehe mosi Machi 2023, ZRA ilipokea na kufurahia uteuzi wa Profesa Hemed Rashid Hikmany kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ni kwa kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Saleh Sadik Osman ambaye alistaafu kwa mujibu wa sheria. Haikuishia hapo, bomba likalia tena tarehe 15 mwezi huu, au tuseme juzi tu, na safari hii lililia kwa kutangaza sauti ya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Kulia kwa bomba la uteuzi kuliashiria kuwa la mgambo limelia, na siku ya pili bodi hiyo ikakaa na kuanza kazi rasmi. Du, hawa watu bwana, hapa kweli kazi inaendelea. Bodi imepata watu, watu wa kazi hasa. Kikao hiki cha mwanzo cha bodi ya wakurugenzi pamoja na agenda nyingine kilikuwa na agenda ya kuchagua na kuidhinisha nembo ya taasisi. Nembo tatu ziliwasilishwa. Bodi ilikaa kwa umakini mkubwa, maamuzi yakafanywa na idhini ikatolewa. Nembo bora ikachukuliwa, na nembo hiyo ni Karibu Mamlaka ya Mapato Zanzibar, ZRA.